Teknolojia imeendelea kukua kwa kasi na ukuaji huu umekuja na matokeo ambayo ni hasi na chanya vile vile. Na kwa upande huu wa matokeo ambayo ni hasi ya ukuaji wa teknolojia yanasababishwa na vitu kama kukaa kwenye screen kwa muda mrefu. Sasa kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia madhara ambayo yanatokana na watoto especially wale kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 8 kukaa kwa muda mrefu kwenye screen. Screen hizi ambazo nazizungumzia hapa ni screen za vitu kama simu, kompyuta, video games na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo vinakuwa na screen. Sasa hii nimeweka specifically kwa watoto kwa sababu kutazama vitu mbalimbali kupitia hizi screen kwa muda mrefu kwa hawa watoto inawaathiri sio tu wakati huo, na hata baadaye inakuja kuathiri maisha yao kwa ujumla, na hasa hasa kwenye eneo la afya. Kwa hiyo fuatana nami kwenye makala hii kwa siku ya leo ambapo nitakwenda kuzungumza kuhusu muda unaoshauriwa kwa watoto kuwa ama kutazama kwenye screen. Na screen hizi kama nilivyosema ni screen za vifaa hivi vya kidigitali hivi ambavyo vinazidi kuwa vingi kadiri siku zinavyokwenda na teknolojia inavyozidi kukua. Mambo ambayo nitayaongelea katika makala hii ni mawili ambayo ni makubwa. Mambo makubwa ambayo nitakwenda kuyazungumza kwenye hii makala ni mawili. Jambo la kwanza ni maeneo makuu ambayo hawa watoto wanaathirika, yaani zile domains kwa jina lingine naweza nikasema ambazo ndio watoto wanakwenda kuathirika pale ambapo wanakuwa wanatumia screen hizi kwa muda mrefu au wanatazama kwenye screen kwa muda mrefu. Jambo la pili ni muda sasa ule ambao unashauriwa kwa watoto hawa kukaa kwenye screen. Muda ambao unashauriwa kwa ajili ya watoto hawa kuweza kukaa kwenye screen, na muda huu utakuwa ni kwa siku, kwamba katika masaa 24 angalau mtoto mwenye umri fulani, tumegawanya pia kwa umri, na katika makala hii nimeweka kwenye umri wa kuanzia mwaka 0 kwa maana yanapozaliwa mpaka miaka 8. Kwa hiyo utakwenda kuangalia hiyo pia mwishoni mwa makala hii. Kwa hiyo endelea kuwa nami mpaka mwisho kabisa wa makala hii upate kuyafahamu haya ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kizazi cha sasa na cha baadaye, ili hawa watoto watakapokuwa wakubwa pia waweze kuwa productive members of the society, waweze kuwa memba wazuri kwenye jamii na waweze kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo wakiwa na afya nzuri, na ni afya zote kwa ujumla, afya ya mwili, afya ya akili na mambo mengine kadha wa kadha. Mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii ambayo makala ambazo tunaziweka humu zote ni za afya, masuala mbalimbali yanayohusu afya, na kusi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, bonyeza sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hapo, lakini pia like na share ujumbe huu kwa watu wengi ili elimu hii iweze kuwafikia wengi zaidi na tuweze kuwa na jamii ambayo ni bora zaidi. Asante sana kwa kufanya hivyo. Tafadhali sana chukua hatua. Watoto kutazama screen muda mrefu kupitiliza inawaathiri sio macho peke yake, kwa sababu habari hii ya macho ni direct. Hiyo of course kuna effect pale, kuna madhara pale ya moja kwa moja kwenye macho, lakini sio hiyo peke yake. Kuna habari ya maeneo mengine ya muhimu sana kwa ukuaji wake kwa ukuaji na afya kwa ujumla, ambapo tutakwenda kuangalia maeneo haya, ambapo kwa makala hii tumeweka katika makundi makuu manne, maeneo ambayo mtoto atapata madhara pale ambapo anaangalia kwenye screen kwa muda mrefu kuliko ambavyo inashauriwa kitaalamu. Kwa hiyo sio tu ile direct kwa macho, hapana, kuna madhara mengine mengi sana ambayo yanakuja kuwapata watoto hawa. Yatawapata wakati huo huo wakiwa watoto na yatawapata pia baadaye katika utu uzima wao. Kwa hiyo it's very important kuweza kuzingatia haya ambayo tunayasema hapa. Alright.
Maeneo makuu yanayoathiriwa zaidi pale ambapo mtoto anakuwa amekaa kwenye screen, iwe ya simu, iwe ya kompyuta, iwe ya TV kwa muda mrefu kuliko vile ambavyo inatakiwa. Namba moja ni kwenye eneo la utambuzi ama ufahamu ama ujuzi. Kwa maneno mengine, kwa lugha ya Kiingereza, ile cognitive ability ya mtoto inakuwa affected, ambao ni ule utambuzi, ule ufahamu. Na tunaposema hivyo tunamaanisha kumbukumbu, memory yake. Ukimpa maelekezo kafanya kitu fulani, anaweza akakaa sekunde kadhaa au dakika kadhaa akasahau ulichomwelekeza. Kwa hiyo ile memory inakuwa inapata shida, ni eneo hilo la cognitive ability. And then problem solving, kuweza kutatua matatizo mbalimbali. Hawa watoto pia wanashindwa endapo watakaa kwenye screen kwa muda mrefu. Habari za mathematical thinking, mambo ya mahesabu haya, mambo ya maarifa, kupata maarifa mbalimbali inakuwa inaathirika huo uwezo wao, pamoja na kuelewa ile dunia ambayo inawazunguka, wanakuwa wanachelewa kuelewa. Kwa hiyo hiyo ni kwa habari ya utambuzi ama ufahamu au ujuzi, au kwa Kiingereza tunasema cognitive ability inakuwa affected. Eneo la pili ni uwezo wa kuishi pamoja na jamii inayomzunguka, kwa maana ile socialization kwa ujumla, socialization, mambo ya mahusiano, issue kama emotional intelligence inakuwa impaired kama mtoto akikaa muda mrefu kwenye screen kuliko ambao unashauriwa kitaalamu kwa umri wake. Halafu eneo lingine la tatu ni uelewa wa lugha au maneno, ile speech development. Mtoto anapoanza kukua, tunategemea anapofika miezi kadhaa, baadaye mwaka na miezi kadhaa, baadaye miaka kadhaa, uwezo wake wa kuzungumza, kutamka maneno na kuandika unakuwa step kwa step. Sasa akiwa anakaa kwenye screen kwa muda mrefu, atachelewa, anaweza akachelewa sana kuweza kudevelop hizi kukua ama kuendelea na kukuza uwezo wake ule wa kuzungumza ama kuandika ama kutamka maneno mbalimbali. Na eneo lingine la nne na la mwisho kwa maana hii, kwa namna tulivyo group hapa, ni utendaji wa mambo ya kimwili, yani ile physical development ya huyu mtoto. Tunategemea mtoto ataanza kutambaa, of course ataanza kukaa kwanza, baadaye ataanza kutambaa, baada ya muda fulani ataanza kusimama. Sasa ikiwa anakaa kwenye screen kwa muda mrefu, hivyo vitu vitachelewa. Na haya yote ambayo nimeyasema yanakuja kuwa na madhara kwa huyu mtoto baadaye, anavyozidi kuwa mkubwa anapata matatizo mengi. Tutaeleza katika makala nyingine hapa hapa katika channel ya PDK Generation. Kwa hiyo hakikisha una subscribe. Kwa hiyo haya ndiyo maeneo manne makubwa ambayo mtoto atapata madhara endapo atakuwa anatumia muda mwingi kupitiliza kwenye screen za vyombo hivi vya kidigitali. Oh yes. Kwa mfano kwenye eneo la speech, ile lugha kuweza kutamka maneno, tunajua kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka miwili mtoto anakuwa anaanza kutumia maneno mengi mengi ambayo hayaeleweki na vitu vingine kadha wa kadha. Miaka 2 mpaka 3 tunajua anaanza kuwa na maneno karibia kwa kila kitu, anakuwa kila kitu ana neno lake. Alafu miaka 3 mpaka 4 anakuwa ameshaanza kuweza sasa kuunganisha unganisha visentensi kadhaa, na anapenda actually kusimulia matukio. Yaani kwa mfano kwa wale ambao wana watoto wanaelewa hili, kama mtoto umemwacha nyumbani maybe hukuwepo, alafu ukarudi, unakuta wengi wanapenda kukusimulia nini kilichotokea. Kilichotokea na kusimulia mchana, dada amefanya hivi, baba amefanya hivi, au mama amefanya hivi. Kwa hiyo anatakiwa na uwezo huu, tunategemea around miaka 3 mpaka 4. Alafu miaka 4 na 5 anazidi kuboresha mambo hayo, tutayaongea kwa wakati mwingine, lakini hivi ndio normal ambavyo tunategemea tuone kwa mtoto ambaye anakuwa sawa sawa. Sasa kama anatumia muda mwingi kwenye screen, hii pattern haitaenda hivi, itavurugika, anaweza katumia muda mrefu sana kuweza kuzungumza. Likewise kwa habari ya motor skills, motor skills ni zile physical, uwezo wake wa kuanza kukaa, kutambaa, kutembea na kadhalika.
So tunategemea kwa mfano mtoto akiwa na miezi 4 mpaka 9 aanze kuweza kukaa mwenyewe bila kuegama mahali au bila kushikiliwa. Akiwa na miezi 5 mpaka 11 aweze kusimama kwa kushikilia vitu mbalimbali, viti na kadhalika. Akiwa na miezi 5 mpaka 13 hapo katikati aanze kufanya nini? Aanze kutambaa. Alafu miezi 6 mpaka 14 hapo aanze kutembea kwa kushikashika vitu, aweze kutembea sasa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Miezi 7 mpaka 17 katikati hapo aweze kusimama peke yake bila support. Halafu miezi 8 mpaka 18 aweze kutembea. Sasa kama anakuwa anatumia muda mrefu kwenye screen, hii pattern haitaenda hivi na inakwenda kumuaffect sio tu wakati huo, hata maisha yake ya baadaye. So let's be careful katika malezi. Mtazamaji wa PDK Generation, kwa ambaye bado huja subscribe, nazidi kukukumbusha hujachelewa, bonyeza subscribe hapo chini. Lakini endapo umependa makala hii, like na share kwa ndugu jamaa na marafiki wengi zaidi, ili nao waweze kupata ujumbe huu ambao ni muhimu sana kwa kizazi cha sasa na cha baadaye. Na hapa nazungumza kuhusu watoto. Kwa hiyo tukitaka kuwa na taifa la baadaye ambalo ni liko strong, lina maendeleo mazuri, lina watu wanaowaza inavyotakikana, basi ni vizuri tukawalea hawa watoto kwa njia ambayo inatakiwa. Na moja ya njia zinazotakiwa ni kutowapa muda mwingi kwenye screen, wasikae kwenye screen kwa muda mwingi. So subscribe hapo chini, like na tuandikie comment kama una swali au maoni, tuandikie hapo chini sehemu ya comment. Okay. Sasa tuangalie muda sasa unaoshauriwa kwa mtoto kuwa kwenye screen. Muda huu unaoshauriwa kwa mtoto kuwa kwenye screen tumeweka kwa watoto kuanzia kuzaliwa mpaka miaka 8, na tafiti zimefanyika nyingi, kuna variation kidogo, lakini variation sio kubwa kiasi hicho, ni kidogo ya huu muda, na kuna mambo mengine ya kuzingatia nitakwambia baada ya kupita kwenye hizi requirements, ili usiwe rigid sana kwamba inatakiwa tu hivyo. Wakati mwingine inategemea na mazingira na mambo mengine. Sasa kwa mtoto tokea kuzaliwa mpaka miaka 2 haishauriwi kabisa akae kwenye screen. Tokea kuzaliwa mpaka miaka 2 haishauriwi kabisa huyu mtoto kukaa kwenye screen. Kwa hiyo dakika 0 ndio huyu mtoto anatakiwa kukaa kwenye screen. Kwa hiyo dakika 0 maanake ni hatakiwi kabisa kuangalia screen hizi, simu, TV na whatever. Kama mtu kuna, naona kama walezi wengi au wazazi na walezi wengi wanapenda kuwapa watoto wao simu, wanakuwa wanachezea watoto wadogo tu, labda amelia, unampa, unakuwa unamharibu, haitakiwi. And then kwa miaka 3 mpaka 5 inashauriwa dakika zile zisizidi 60 kwa siku, na siku ina masaa 24. Kwa hiyo dakika zisizidi 60 za mtoto kuwa kwenye screen kwa umri wa miaka 3 mpaka 5, na hiyo ni kwa siku, kwa maana ya kwa masaa 24. Halafu ni dakika 60 ndo zinashauriwa kwa wenye miaka 6 mpaka 8. Sasa muhimu kuzingatia ni kwamba muda huu ni kwa siku, masaa 24, na muda unaweza kubadilika kulingana na umuhimu na anachoangalia mtoto pamoja na shughuli anazozifanya. Kwa sababu kwa mfano saizi kuna baadhi ya masomo yanafundishwa kupitia kwenye TV au sehemu kama YouTube kama hapa. Kwa hiyo kama anaangalia kitu ambacho ni cha kufundisha, anaweza akazidisha dakika kidogo kama ni kitu cha kufundisha, educational content, wataalamu wanashauri hivyo, kwa sababu anakuwa anaingiza kitu kwenye kichwa. Lakini inaweza ikatokea mazingira, kwa mfano nyumbani kuna kama meeting hivi au ni wakati wa kula, yani kuna zile interaction ambazo ni inabidi mzungumze, inabidi labda mshikane mikono au mnawishane hivi. So haishauriwi wakati huo kutumia screen kabisa. Kwa hiyo hata kama kuna TV wakati wa kula ni vizuri ikazimwa kabisa, ili mtoto aweze kuconcentrate kwenye kile ambacho anatakiwa kukifanya. Au umeenda vacation, umeenda kutembea sehemu, simu inabidi ziwe off, yani screen zote zinatakiwa zizimwe ili mtoto aweze kushiriki vizuri kwenye hizo shughuli ambazo zinaendelea.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa kufanywa, na kuna slight difference ukipitia tafiti tofauti tofauti, lakini zote zinachezea hapa hapa. Tofauti sio mkubwa kiasi hicho, ni tofauti tu kidogo ya huo muda. Kwa hiyo let's be very careful. Muda unaoshauriwa ndio huo hapo ambao nimeusema. Kwa hivyo naweza kusema kwamba tuwalinde watoto dhidi ya janga hili, na watoto wacheze, wajifunze na wapate kukua out of screen, wapewe muda. Kama nyumbani kuna TV sijui nchi ngapi na una nafasi kwa nje, zima TV, watoto wakacheze nje na wenzao, wakafanye kazi za mikono, waangalie mazingira, warukeruke, just get them out of the screens. Utakuwa umewasaidia sana. Na kama kuna ulazima wa kuangalia hizo screen, basi limit huo muda usiwe mwingi kiasi hicho. Oh yes. Kwa hiyo tuache waende watoto wacheze namna hiyo. Mtazamaji wa PDK Generation, na kusihi subscribe kwenye channel hii na tuandikie maoni yako hapo chini sehemu ya comment, na sisi kwa hakika tutayafanyia kazi. Usisahau pia kushare ujumbe huu kwa watu wengi zaidi ili waweze kupata elimu hii ambayo tunaiweka katika channel hii. Na channel hii inashughulika na mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine yana mguso kwenye sekta ya afya au kwenye masuala mazima ya afya. Kwa hiyo usisite kushare kwa watu wengi kadiri vile unavyowezekana ili tuweze kuwa na watoto wenye afya nzuri ya mwili na ya akili. Na katika makala zijazo tutakwenda kueleza, hapa nimefanya kama overview, tutakwenda kueleza mambo mazito zaidi kuhusu hii issue ya screen time kwa watoto na watu wazima vile vile, kwa sababu kuna mtu anasema kwa watu wazima namna gani? Yes, na kwenyewe kuna limit, inabidi tupunguze muda ambao tunautumia kwenye screens. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho kwa leo. Tukutane katika makala nyingine tukizungumza jambo la kiafya au jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine lina madhara hasi ama chanya kwa afya ya binadamu, ya mazingira, hata ya wanyama. Yes, wakati mwingine tutumie ile concept ya One Health. Lazima tuende katika engo zote kwa sababu afya ni mambo mengi, sio jambo moja tu, ni mambo mengi sana. So usishangae wakati fulani unaweza ukaona makala kama haijakaa kiafya hivi, lakini ukienda deep zaidi unakuta ina uhusiano fulani na masuala ya afya. Bye bye kwa sasa, tukutane katika makala nyingine.